Rubaba TV.
Hali sasa hii land alienation, huu unyang'anyi wa ardhi unaofanywa na Chama cha Mapinduzi, tulisema unapanuka, sasa hizi umetanuka, sasa hizi unakwenda mpaka maeneo mengine ya nchi, lakini victim ni wale wale. Wamasai wasilaumiwe au kuhukumiwa kwa mfumo wao wa maisha. Wako hapa Tanzania, ni jukumu la serikali. Tuna ardhi ya kutosha kufanyia mipango bora ili tu accommodate shughuli zao, lakini kwa sababu serikali ya CCM haina hiyo views, ni kwamba sasa kuna kila kigenge cha watu kimejifunga kamba, kinakula kwa urefu wa kamba yake. Kwa hiyo kuna wengine wameweka mradi wa kupiga minada mifugo ya wafugaji, inapigwa mnada ovyo kwa bei za ajabu. Wafugaji unawaona kila siku wanalia, wanapigwa risasi. Kwa hiyo hata wafugaji hii tamko linawahusu. Hata mko 20, mko 100, safiri toka uliko twende Dar es Salaam tukaunge mkono kuonyesha solidarity. Na wale kuna wengine wamekuwa wakisema msishirikiane na Chadema, msishirikiane kutii tamko hili kwa sababu wao walihusika kuzuia maandamano au kukwamisha maandamano ya bandari. Nataka kusema ndugu zangu, sisi hatuko hapa kulipiza kisasi wala hatuko hapa kushindana. Sisi tuna adui mmoja. Huyo adui anatuumiza wote, walioko Chadema, walioko upinzani, walioko wasio na vyama. Huyo anaitwa CCM na anatuumiza kupitia bunge dhaifu, sheria mbovu na kutokutaka kufanya mabadiliko ya msingi ya katiba. Ndio maana tunaumia. Kwa hiyo kimsingi namuunga mkono tamko la Mbowe, na ninawaambia Watanzania hatutakubali kugawanyika. Hata kama kuna ajenda 800 zinazotutofautisha, lakini ikatokeza nusu ajenda inayotuunganisha, kwa ajili ya hiyo nusu tutaungana, tufanye kazi kwa ajili ya taifa letu. Tusiwe na hofu, tuwe imara. Mungu yuko upande wetu, na hakika tutakwenda kuona mkono wa Mungu mwenyewe akijifanyia kazi na kuwapigania Watanganyika.
Sawa, ikiwa Mheshimiwa Mbowe ametoka kutoa kauli yake ya maandamano, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alitoa kauli kwamba watafanya usafi siku hiyo ya siku ya maandamano, siku mbili, kwamba tarehe 23 na tarehe 24. Nimeona wadau wengi ambao mkiwa mkitoa maoni kwenye mtandao. Hivi koje kisheria kama wadau?
Unajua ukisoma ibara ya 48 kifungu cha kwanza na ukisoma, yani kwa ujumla ukisoma katiba yetu na ukisoma sheria zetu za ulinzi, utagundua kwamba kwanza niseme kwanza Chalamila ni mtu ambaye mimi na doubt capability yake ya uongozi. Ni mtu ambaye kama kuna ka workshop arudishwe na asipewe vyeo vikubwa, apewe katibu tarafa kushuka chini. I think is a misguided missile, na ni mmoja ya viongozi wanaochafua waliowateua wakiamini wanawasaidia. Sijui, lakini mimi sijawahi kuona kwamba ni mahali gani Chalamila aliwahi kutoa madaraka na kuwa rais wa nchi hii kiasi ya kuwa na mamlaka ya kuliamuru jeshi. Hana hiyo mamlaka Chalamila. Na yote hii ni mwendelezo wa zile siasa za kitoto, za kijinga, cheap popularity, watu kutafuta siasa kwa tumbo na kutokufikiri zaidi. Unapochaguliwa kumsaidia kiongozi wako, unaposaidia uteuliwa kumsaidia rais wa nchi, ni jukumu kubwa. Nyie ndio mnaotakiwa mtengeneze taswira na mumtengeneze yeye namna anavyo, kwa sababu nyinyi mnakuwa karibu zaidi na watu. Sikilizeni watu wana madhira gani, sikilizeni jamii na matatizo gani, jamii na changamoto gani. Kaeni naye, msaidieni kwa kumweleza vema na kumshauri ipasavyo. Lakini kauli kama ya Chalamila ipuuzwe, na mimi tuko tunatafakari na wenzangu kuona ni kwa sababu tulikuwa tunajaribu kutaka kuchukua hatua zingine zaidi dhidi yake, lakini vile vile tukaona kulingana na mfumo tulionao ni vizuri zaidi tu kwenda huku kwenye maandamano kwanza, ili tuweze kupata katiba mpya, tuweze kupata mfumo mzuri wa sheria, tuweze kupata kuwa na mahakama ambayo itakuwa na uhuru wake ulio kamili, ili sasa unapompeleka mtu ujue unampeleka sehemu stahiki ambayo kweli sheria itapata tafsiri inayostahiki. Kwa hiyo watu wampuuze kwamba kwanza Chalamila hana uwezo huo kisheria, na itakuwa ni aibu kwa jeshi. Na jeshi likitoka tutataka declaration, kwa sababu hiyo itakuwa imeingilia utawala. Tuna utawala wa sheria na haki za binadamu ambazo ni moja ya mambo ambayo yako kwenye treaty ya Afrika Mashariki, Lakini bado mkataba wa Afrika kuhusu haki za binadamu. Lakini tutaweza kwenda kutafuta declaration kwenye mahakama nyingine, na itakuwa ni kama jeshi litatoka, tutatangaza sisi wananchi kwamba this now is a military state na kwamba tunaendeshwa kijeshi. Constructive is a military state, tunaendeshwa kijeshi na jeshi limejiingiza katika masuala ya kiraia kwa namna ya kukwaza haki za kiraia. Ni jambo ambalo nchi yetu ina mikataba ya kimataifa, tutalipeleka. Tumeshaanza kuandaa baadhi ya nyaraka kwa sababu it's unpredictable. Nilitarajia mpaka leo wao wametoa a very strong statement ya kuonya wanasiasa wanaojaribu kuliingiza jeshi kwenye mambo yasiyohusiana na majukumu yake ya kisheria, ya kikatiba ambayo jeshi letu limepatiwa. Kwa hiyo tunaamini jeshi lina watu wenye uweledi, lina wataalamu na wataona upuuzi huu na kutoa tamko la kukemea hichi kitu, au hata kutoa tamko, kutokutoa tamko basi kumweleza muhusika basi aliepushe kulihusisha jeshi kwenye mambo ambayo ni majukwaa ya kiraia katika kutekeleza haki mbalimbali za kikatiba.
Sawa, kupitia maandamano hayo nadhani kilio cha Watanzania wengi ambacho au malalamiko ambayo mlikuwa mnalalamika yatasikilizwa sasa kupitia maandamano.
Ndiyo, maandamano is one form of expression. Ndani atakuzimia maiki kwenye maandamano. Tuandamane, tutoe taarifa, lakini mimi jambo lingine la kushauri ni kwamba lazima wakati wa kuandamana, kwa sababu tumegundua jeshi la polisi limekuwa na matumizi mabaya, ni kwamba tutalipa taarifa na wote tukubaliane kwamba tusikubali kuzuiwa na polisi, kwa sababu kuna collusion kati ya utoaji haki na polisi. Mimi nilizuiwa kufanya maandamano, nikakata rufaa kwa waziri immediate. Waziri akakaa kimya, hakujibu mpaka leo. Unaenda mahakamani, kesi kwenye PO anaamua kesi ya msingi. Kwa hiyo vyote haya yanatupa haki kwamba wana ushahidi, hata Chadema wana ushahidi, watakuwa huwa utumie kama ushahidi kwamba ni lazima tuandamane, watake wasitake. Sisi tutaenda, tutakuwepo Dar es Salaam tarehe hiyo. Tukikamilisha tu majukumu yetu tutahakikisha tunakuwepo Dar es Salaam kwa ajili ya maandamano. Hatuwezi kuwaacha wenzetu katika jambo hili la msingi na kubwa la taifa waandamane wenyewe. Tutakuwa pale kusolidarity, mkono kwa mkono, mguu kwa mguu mpaka kieleweke.